Hapo kidogo nataka niongee. Kwa jina naitwa Msasa Alfani. Mimi nazungumza kipande kile cha mtaa Mwanza na Tanga na Pangani pale msikitini. Pale wamemwaga kifusi vizuri sana cha kokoto. Lakini wasiwasi wangu mimi pale kuna mfereji ile umezibwa ule. Sasa ile maji pale yatapitaje? Na watu kuja kujaa tena pale msikitini. Maana ile maji yanasababisha pale yapite aende moja kwa moja wameziba. Ule mfereji umekatwa ni kutoka kwa mzee Muje na huku kumezibwa. Sasa ile maji pa kutokea kwenda kule mbele atatokeaje? Maana ule utaalamu kidogo sisi tumekaa tumefikiria, na nimepata bahati leo mkandarasi nimekuona unijibie pale patafanyaje mpaka maji yapite asije pale msikitini anapokuwa anajaa kama mwana. Mimi yangu ni hayo.
Asante sana kaka siasa, jambo la msingi. Injinia bwana, karibu bwana. Kutoka hapo anakuja bwana Lambo kwa idhini ya mwenyekiti.
Asante sana. Asante sana ya siasa. Pale tutakata ile baada ya kugonga na kumwaga hii nyeusi na lami, tutakata. Tukishakata tutaweka karavati. Karavati zitapisha maji kwenda
Maisha hiyo.
kama hiyo tumefanya Moshi hapa kanisani, kama kuna watu waliona hapa Moshi tumeshafanya.
Lakini hata barabara ile
Hata kule tena shamba. Kwa hiyo isikusumbue sana.
Shamba. Msikitini.
Basi.
Hatuwezi kuacha maji kwa sababu hata maji yakija yataharibu lami.
Sawa sawa.
Mtolosha.
Hapa pale mbele. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kusema kidogo. Ni kazi nzuri inafanywa na Mheshimiwa Zungu pamoja na diwani na kamati yake ya maendeleo ya kata kwa kutuwekea lami katika kata yetu ya Ilala. Lakini kuna mambo mawili ambayo yanatakiwa yazingatiwe sana. Kwa sababu mimi nimetokea zangu mjini, hali ya mtaa wa Kigoma sio nzuri. Maanake maji yamefurika, yale maji ya takataka. Kwa sababu lami ndio sawa mnatengeneza. Lakini je, miundombinu ya maji taka yako sawa? Kwa sababu pale sasa hivi maji yamekwenda mpaka sokoni. Yaani wanauza nyanya, auza bamia, auza nyanya chungu, yani wako juu ya maji taka ambayo kiafya sio sawa sawa. Kwa hiyo mkandarasi, kama ukishamaliza kutia uji hapa, hakikisha unakwenda pale kwenda kuangalia shida ni nini pale. Maana kila mara watu wanatengeneza, lakini baada ya muda fulani yanaibuka tena. Labda sijui mabomba yalipitishwa ni madogo au kuna kitu gani ambacho kinaendelea pale. La pili, Mheshimiwa Injinia, kuhusu matuta. Matuta mnaweka ni makubwa sana barabarani. Hatukatai matuta yawekwe, lakini matuta ni makubwa mno. Hadi mimi nikawa najiuliza, huyu anayeweka hapa ukweli huyu ni mtu ambaye amesomea hii kazi au kuna wale wa vibarua ambao wanaambiwa waweke lami, maana tuta linakuwa kubwa kama tuta la viazi. Kwa maana hiyo sasa mnizingatie haya ambayo ninayozungumza hapa, ili mradi barabara zetu hizi zikishatiwa lami, kusi tena maji yanakuja juu, kwa maana maji machafu, maji ya vioni, maji ya majumbani. Kwa sababu kama anavyozungumza, mji unazidi kupanuka na magorofa yanazidi kujengwa. Kama yanazidi kupanuka na magorofa yanazidi kujengwa, maanake hakuna nini zaidi ya mateki ambayo yanachimbwa, wanatumia mabomba haya haya. Sasa tufanye chini juu kuhakikisha kwamba haya maji yanasafirika, yanakwenda vizuri barabarani, yanakwenda baharini. Kwa kusema hayo, niwashukuru sana Mheshimiwa Zungu, Mheshimiwa Diwani, kamati ya maendeleo ya kata, pamoja kwamba Mheshimiwa Diwani ndo kama ujuavyo, lakini haina shida. Mimi nimemwambia lazima mtu anapofanya mambo mazuri kidogo lazima mtu apongeze pongeze kidogo.
Makofi na vigelegele kwa Lambo. Basi tunakushukuru. Huyu Lambo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Sharifu Shamba, mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Muda sio mrefu mimi nitawasilisha utekelezaji wa ilani. Leo amekuja kujionea, lakini vile vile itapatikana fursa kwa viongozi wa chama, na kwa maelezo ya sasa hivi ni kamati ya siasa. Kwa hiyo ziara ile ingeweza kumpita, lakini leo amekuja ameona, na baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya kata wapo hapa, basi wameweza kushuhudia, na hata tunapoenda kwenye halmashauri kuu atajua kinachoendelea. Maelekezo ya sasa tumeambiwa ni kamati ya siasa, japokuwa nilikuwa natamani tutembee na halmashauri kuu yetu kama vile tunavyofanya. Kwa hiyo baada ya kumsikia Lambo, mimi naamini injinia naye umemsikia, basi upokee na baada ya hapo utoe tu maelezo kuhusiana na aliyosema mjumbe wa halmashauri kuu ya kata huyu.
Na mkoa mbona useme?
Karibu sana. Na mjumbe wa mtaa ile nafasi ya kwangu.
Ya mkoa bwana.
Ile ya kwangu mimi.
Nashukuru sana mjumbe. Kama unavyoona ile changamoto imeanzia mtaa wa Mwanza ambayo maji yanapeleka kwenda mpaka pale kwenye ile chemba ya mwisho mtaa wa Kigoma.
Yeah.
Huku Mwanza jana tayari tulishata gari, kama kuna wananchi wanaishi pale wameona imesharekebishwa. Kesho tutaanza rasmi pale Kigoma kurekebisha moja kwa moja na kuweka kifusi kumalizia hiyo. Lakini tunashirikiana na wenzetu wa DAWASA. Vile vile pia watumiaji wanaotumia hizi sewage system.
Hawazitumii vizuri kwa sababu muda tunaozibua unakuta kuna kaptura, singlendi, t-shirt, taulo za kina mama, vitu ambavyo havitakiwi kutupwa kwenye hizo sewage, ndio maana zina silti. Kwa unaweza kumlaumu mkandarasi bomba alizoweka, bomba tulizoweka tumeconsider kabisa ni kubwa, designing zimefanyika kutokana na utaalamu kabisa uliokuwa hali ya juu, kwa sababu hizi barabara zinasimamiwa na TANROADS, sio TARURA. Kwa tumeweka chemba kubwa, tumedesign kubwa, lakini kinachotokea wananchi wanaotumia hizo kuna vitu wanatupa. Na pale sokoni vile vile watu wanaotupa uchafu unaingia kwenye hizo chemba, zinashindwa kusafirisha maji vizuri. Kwa hiyo watumiaji nao wasitumie vizuri, sababu wakitumia vibaya maji yakija kusilti tena baadaye zitakuja zitaharibu hizi barabara, tutaonekana mkandarasi amefanya kazi chini ya kiwango.
Changamoto.
Sisi tunapambana kipindi ambacho tuko hapa, tutapambana kila siku kuzizibua na kuziweka vizuri, kwa sababu tunaendelea na kazi. Sisi kazi yetu ikiisha, tutaondoka, tutawakabidhi nyinyi. Kwa hiyo wananchi sasa ni jukumu lao pia kutumia vizuri, wasitupe tupe hizo t-shirt, sijui mtu ameoga anaona labda inaweza kwenda sijui nini. Tunachoenda pale Mheshimiwa Rambo ni tissue tu.
Mimi nikushukuru sana, ngoja kidogo. Nikushukuru sana Mheshimiwa Injinia kwa hayo ambayo umeyasema wewe. Manake sawa. Hili manake ni maelekezo kwa maana wenyeviti wa serikali ya mitaa. Katika mikutano ya wananchi manake wakawa waelekeze wananchi kwamba jamani kuna moja mbili tatu katika mitaa yetu usifanye moja hivi, sio?
Yes.
Lakini leo ni bahari kubwa. Yaani sio kwamba siku nyingine naonaga maji madogo. Lakini leo manake yamezidi mno. Yaani hata kama wewe ukienda pale utaona sasa hii ni shida. Lakini kwa maelekezo nadhani wenyeviti wa serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani yupo amesikia haya. Mheshimiwa, naona tuitishe mkutano wako, tutaitisha mkutano wa wananchi wa kata nzima Ilala, sio? Watatoa taarifa kwa wananchi wetu kwamba jamani, haya lami zishakuwepo. Sasa hizi lami tuzitunze, kuzitunza manake maji yasitoke chini kuja juu. Kwa maana kuna mabomba yamepita katikati, tumeona yale mabomba ambayo yamesimikwa katikati ya barabara. Sasa yale mabomba manake ni ya kupitisha maji machafu, lakini utumiaji manake watu wanatia nguo, matishu, matambala na kila kitu. Tia kwenye lailoni, weka kwenye pipa na kuja tayari linaondoa, haina shida. Kwa maana kwa maelekezo hayo mimi na imani nitafanywa kazi kupitia kwenye viti wa serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani, kwa maana kupitia vile vikao ambavyo ni vya wananchi.
Ila nikuhakikishie kwa sasa hivi tutalishughulikia na tutaziweka sawa.
Haina shida, maana ukienda pale itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa sawa.
CCM oye! Haya, mjumbe.
Mjumbe karibu.
Kwa mradi huu umetuletea katika mtaa wetu au mitaa yetu ya Ilala, ila nahimiza tufanye haraka kumaliza kwa sababu inakawia mno, kutoka hatua moja kwenda nyingine mnakaa hata miezi 6 7 ndio mnaonekana. Kama hapa huu sijui mwezi tangu itiwe ile udongo Ulaya na ule na kile kifusi kuchanganywa, huu sijui mwezi wa 6. Kwa hiyo mnakawia sana. Hata ilami mnatumwagia leo, sijui mnasema prime coat hiyo, basi mkuja mmalizie kabisa tupate za barabara, kwa sababu iti. Kwa hiyo hiyo nao changamoto, mfanye haraka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mengi mmeshazungumza, yanaeleweka, sina tatizo yangu hayo.
Asante sana sana. Ehe, injinia.
Nashukuru sana mjumbe kuhusu alichokiongea hapo, ni kweli, lakini kidogo tulikuwa na changamoto, nadhani mheshimiwa anazifahamu. Watoka hatua moja kwenda nyingine, kidogo kulikuwa na taratibu za malipo kidogo zikikwama hapa katikati, kutoka upande wa serikali kuja kwa mkandarasi, lakini hizo ni za ndani, sio za kuna nini. Lakini nakuhakikishia mwezi huu tarehe 20 hapa tunaweka lami. Tarehe 20 hapa Kigoma zote zinaweka lami
Makofi, makofi.
Osaka oye!
tarehe 20.
Oye!
Kwa hiyo tutaweka lami na huduma za kijamii zitaendelea kama zilivyokuwa. Nashukuru sana na poleni kwa usumbufu ambao umejitokeza kipindi chote hiki. Ila tarehe 20 nawaahidi kabisa tunaweka lami mtaa huu, mtaa wa Mwanza, mtaa wa Kigoma na mtaa wa Chuo. Tarehe 20 ya mwezi huu, sio mwezi ujao, mwezi huu.
Muda kwako. Haya, Ilala oye! Ndugu zangu viongozi, hayo ni maelezo ambayo yanatoka kwa mkandarasi, na sisi kama viongozi ni imani yetu kwamba atazingatia haya anayotueleza, na bahati nzuri tuna kumbukumbu ya rekodi, basi tutawakumbusha kuanzia tarehe 15, 16, 17 kuelekea tarehe 20 tunatarajia kwamba sisi viongozi kwa umoja wetu tunakutana tena site kushuhudia zoezi la uwekwaji wa lami katika mitaa yetu. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza hapa kushuhudia hili zoezi. Kwa hiyo tungempata kiongozi mmoja aseme neno kwa ajili ya hilo jambo.
CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala CCM!
Kwa jina naitwa Tatu Hasani, katibu wa CCM tawi hili la Kasulo. Kwanza napenda nimshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuita hapa katika kikao hichi na kuja kushuhudia haya yanayotekelezwa. Kutokana na nguvu za Mama Samia tuko naye hapa na Mheshimiwa mbunge. Jamani, tuwashukuru sana na tuwajali wabunge wetu, madiwani wetu na mama rais na rais, kwa sababu wasipokuwa nguvu za Mheshimiwa diwani na mbunge haya yote yasingepatikana. Juhudi zao na kazi zao wanazozifanyia, tuwashukuru viongozi wetu na tuendelee kuwa nao pamoja jamani, tuwapiganie kwa hali na mali, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge na Mama Samia. Kwa hayo
Shukrani yao mitano tena.
Mitano tena. Jamani, naomba sana. Mitano tena.